Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tunaona hakika tunakaribia kusikia neno la Mungu, lakini mpokee salamu za ndugu yetu Pascal Balingene kutoka pale kanisa ya Goma. Alisema wasalimu mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile ndugu yetu Adolf, mnamkumbuka, alikuwa tunakusanyika naye hapa, naye alisema vile vile ni wasalimu mjina la Yesu Kristo. Ndugu yetu Caleb naye kule Turkana, kule vile kambi ya Turkana, naye vile vile aliita akasema mpokee salamu zake jina la Yesu Kristo. Mungu wetu apewe sifa. Sasa tunafika wakati wa kukaribisha wageni, tunaona tuko na wageni. Tuko na dada yetu pale, mke wa ndugu James, na kijana yuko pale, tunawakaribisha mjina la Yesu Kristo. Na hapa mwisho tunakuwa na dada Emerance, tunakukaribisha mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini mwenye amekualika ni Mungu yeye pekee. Mwanadamu hawezi alika, mwenye anaalikaka ni Mungu. Na ukifika hapa uhakikishe kama Mungu amekuita, na kama amekuita ni kusema iko na kile cha atakwambia leo, na wewe ukazana ukisikie, ukishakisikia ukitie matendo, ukitia matendo utabarikiwa. Kwa kweli hapa tuko na Mungu na tunaamini kama tuko na yeye tena asubuhi ya leo. Jua alituahidi akasema hivi, kila fasi kwenye wawili ama watatu wanakusanyika mjina lake, tayari yeye mwenyewe yuko hapa. Na tulikusanyika hapa ni mjina la Yesu Kristo. Tunaamini kama iko nasi hapa na atatuzungumzia tena asubuhi ya leo. Ndugu yetu Ben yuko mgonjwa nyumbani, kuna shida kidogo ya ugonjwa. Alisema anatuma hitaji yake, na naamini kupitia maombi ya kanisa atapata uponyaji.
Acha tusimame tuombe juu ya ndugu yetu Ruben ili tena Mungu aturudishie naye. Mungu Baba yetu, asante Baba kwa yote umefanya toka mwanzo wa ibada na mpaka kwenye tumefika, tumeona mkono wako juu yetu, tunasema upewe sifa. Hapa tumepata hitaji ya ndugu yetu Ruben mwenye amelaza kitandani nyumbani, na ulisema hivi, tutanyosha mikono yetu kwa wagonjwa, mjina lako watapata afya. Ndio kwa maana Baba, sote tunanyosha mkono wetu juu ya ndugu yetu Ruben, na tunaomba Baba apate uponyaji mjina la Yesu Kristo. Sio yeye pekee, wengine wote wagonjwa ndani ya kanisa hii Baba, tunakuomba uwaponye wote mjina la Yesu Kristo. Tunafika wakati mzuri wa kusikia neno lako. Naomba Baba utayarishe mioyo yetu, ukuwe pamoja nasi. Kila wale amefika hapa Baba, umpatie neema ya kusikia neno lako na kuliamini. Tunaomba Baba tukiamini kama utatenda, mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Unaweza keti kidogo na mahubiri yetu itakuwa mu Kiingereza comme d'habitude, sawa vile ni kawaida yetu, itahubiriwa mu Kiingereza na watatafsiri mu Kiswahili. Ndugu yetu Elia, unaweza kamata nafasi ili uweze kutafsiri, na tunamwalika mzee Baseme aweze kutupatia yenye Mungu alitia kwa moyo wake.
Hallelujah. God bless every one of us.
Na Bwana abariki kila mmoja wetu.
I hope that everybody is seated
Nadhani kama kila mtu amekaa
in a way that is comfortable
katika hali ambayo ni nzuri,
so that everybody can follow the Word of God
ili kwa hiyo katika hiyo hali anaweza kufuata neno la Mungu
without any annoyance or any disturbance.
bila shida ama masumbufu.
If you would like to move from where you are and take maybe some of these seats,
Na ukitaka kutoka fasi ambapo nikaa kuja huko mbele,
feel free to do that.
uwe huru kukuja huko.
I prefer when I see people closer
Sa mimi nataka wakati naona watu huko, nataka wasongee mbele huko,
so that those who come late can take the back seats.
ili ukikuja nyuma unakamata hizo viti za nyuma.
Amen.
Amen.
God bless every one of us.
Na Bwana abariki kila mmoja wetu.
We are going to stand up
Tutasimama
and we shall read in the book of Acts.
na tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
We will read Acts chapter 9
Matendo ya Mitume sura 9
from verse 1,
kuanza mstari wa kwanza.
and we will stop
Tutasimamia
to verse 6, I think.
kwa mstari wa 6 nadhani.
Let's read in the name of the Lord Jesus Christ.
Acha tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest and asked letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem.
Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa kwanza.
Lakini Saulo akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Then he fell to the ground and heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me?
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikaonekana mwangaza kokote, nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
And he said, Who are you, Lord? Then the Lord said, I am Jesus whom you are persecuting. It is hard for you to kick against the goads. So he, trembling and astonished, said, Lord, what do you want me to do? Then the Lord said to him, Arise and go into the city, and you will be told what you must do. Amen.
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupaswavyo kutenda. Amina.
Let's pray.
Na tuombe.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
we have come before you again this morning.
tumekuja tena mbele yako asubuhi ya leo.
We come before you under your blood.
Tunakuja mbele yako chini ya damu yako.
Look upon us through your blood,
Ututazamie chini ya damu,
so that you can forgive all our sins.
ili usamehe dhambi zetu zote,
Forgive all our sins, O Lord,
usamehe dhambi zetu
and look upon us as people in need of your grace.
na ututazamie kama vile watu wanaohitaji neema yako.
If we did not need your grace, we would not be here this morning.
Na kama tungekuwa watu wanaohitaji neema yako, hatungekuja asubuhi ya leo hapa.
We come here this morning because we need you.
Tumekuja asubuhi ya leo kwa sababu tunakuhitaji wewe,
And every one of us is in need of your grace.
na kila mmoja wetu anahitaji neema yako.
Lord, be the answer to all our questions.
Ee Bwana, uwe jibu kwa swali zetu zote.
Lord, be our strength.
Ee Bwana, uwe nguvu yetu.
Lord, be our redemption.
Ee Bwana, uwe mkombozi wetu.
Lord, be our hiding.
Ee Bwana, uwe kingo kyetu.
We have no one else to go to.
Hatuna mwingine ambaye tunaweza kuendea,
We have just read your word
na tumetoka kusoma neno lako tu,
as people who know how to read,
kama vile watu wanaojua namna ya kusoma,
but we rely on you for the understanding.
but tunatokana na wewe ili tupate ujuzi.
We want this word to be food and drink from you.
Tunataka hii neno iwe chakula na kinywaji kwetu.
Feed our souls
Lisha nafsi zetu
and be the water, the pure water for our thirst.
na uwe maji safi kwa kumaliza kiu yetu.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tumeomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Let us be seated.
Na tukae.
The Lord for this moment given to us.
Tunashukuru Bwana kwa hii muda ambayo ametupatia,
And I believe every one of us is really hungry for the Word of God.
na naamini ya kwamba kila mmoja wetu ana njaa ya neno la Mungu,
I believe every one of us is thirsty for the Word of God.
na naamini ya kwamba kila mmoja wetu ana kiu ya neno la Mungu.
And we come to the Lord this morning,
Na tunakuja kwa Bwana asubuhi ya leo,
and we know that He said,
na tunajua ya kwamba alisema
for you all who are hungry,
kwa wale wote ambao wana njaa,
and for you all who are thirsty,
kwa wale wote ambao wana kiu, muje kwangu.
come to me. Amen.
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 This scripture that we have just read,
Hii andiko takatifu ambayo tunatoka kusoma,
we see it is talking about a personality that is very much spoken about in the gospel of Jesus Christ.
tunaona ya kwamba inazungumza kuhusu mtu mkubwa ambaye anazungumzwa sana katika hii Injili ya Yesu Kristo.
And this personality,
Na huyu mtu mkuu
we see that in his life,
tunaangalia katika maisha yake,
at one point he was called Saul.
kuna siku moja alikuwa akiitwa Sauli.
During one part of his life, he was called Saul.
Yaani katika sehemu ya maisha yake mmoja alikuwa anaitwa Saulo,
And at one point, his name was changed.
na katika sehemu nyingine jina lake lilibadilishwa,
And during the second part of his life, he was called Paul.
na katika sehemu ya pili ya maisha yake aliitwa Paulo.
Amen.
Amen.
So everybody who has heard the gospel of Jesus knows about this person.
Ni kusema kila mtu ambaye hajasikia kuhusu Injili ya Yesu Kristo anajua kuhusu mtu.
And very often we refer to him either as Saul or as Paul.
Na mara mingi sana tunamuongelea kama vile Saulo ama Paulo.
And the reason why his name changed from Saul to Paul
Na sababu ambayo iliacha jina yake inabadilika kutoka Sauli kwa Paulo
is also because his life was changed.
ni kwa sababu na maisha yake pia ilibadilishwa.
Amen.
Amen.
His life was changed.
Maisha yake ilibadilika, na ndio kwa maana jina lake ilibadilishwa pia.
And that is why his name changed. And what I would like us to understand this morning
Kitu ambacho nataka sisi sote tuelewe asubuhi ya leo
is that this person
ni kusema huyu mtu
is an example for all of us.
ni mfano ama kielelezo kwetu.
Our life must change.
Maisha yetu inapaswa kubadilika.
Amen.
Amen.
Our life must change.
Maisha yetu inapaswa kubadilika
The way the life of this man changed.
kama vile maisha ya huyu mtu ilibadilika.
And when we talk about this man,
Na wakati tunamzungumzia huyu mtu,
when he was called Saul,
wakati aliitwa Saulo,
it's not that he was somebody who was a sinner.
si kwamba ya kwamba alikuwa mtenda dhambi,
It's not that this man did not know God.
si kwamba huyu mtu alikuwa hamjui Mungu.
This man knew God.
Huyu mtu alikuwa anajua Mungu.
And when you read about his testimony,
Na wakati unasoma kuhusu ushuhuda wake,
you understand that he was even very zealous for God.
na utaelewa ya kwamba alikuwa na bidii sana kwa Mungu,
But the way he was serving God,
lakini namna ambayo alikuwa akitumikia Mungu
it was not according to the will of God.
haikukuwa kufuatana na mapenzi ya Mungu.
He thought he was serving God.
Katika mawazo yake alikuwa akiwaza anatumikia Mungu,
And he thought everything he did was for God.
na alikuwa akizani ya kwamba yote ambayo anafanya ilikuwa kwa ajili ya Mungu.
Until one day,
Mpaka siku moja
he received a call.
akipokea aliko,
He heard the voice calling him,
wakamuita, akisikia sauti
calling him by his name.
ikimuita kwa jina lake,
And he fell down.
na akaanguka chini.
And when he fell down, he lost control of himself.
Na wakati alianguka chini, alishindwa
He lost control of himself.
alipoteza hiyo kujiweka ili asimame, yani nguvu.
And he said, "Who are you, Lord?"
Na akasema, wewe ni nani Bwana?
This is one reason again for us to believe that he knew God.
Na hiyo ni sababu moja ya kwamba alikuwa anajua Mungu.
He was a spiritual person.
Alikuwa mtu wa kiroho kabisa.
He's not somebody who was living his life in bars, drinking and getting drunk.
Hakuwa mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya kwenda katika hiyo mabar na ma night club.
He's not somebody who was leading the life of a prostitute.
Hakuwa mtu ambaye alikuwa anafanya ukahaba.
He was a religious person.
Alikuwa mtu wa kidini kabisa.
And he was even a servant.
Na kwanza alikuwa hata mtumishi wa Mungu.
And he was reading the law of Moses.
Na alikuwa akisoma sheria ya Musa.
But God was looking at him.
Lakini Mungu alikuwa akimwangalia.
He was looking at this person as his enemy.
Alikuwa akimwangalia ya kwamba Paulo alikuwa ni adui wake.
Can you imagine?
Je, unaweza kufikiria hiyo kitu?
You think that you are serving God,
Unadhani ya kwamba unatumikia Mungu,
but God is looking at you as an enemy.
lakini Mungu anakuangalia kama vile adui wake.
Because what you are doing
Kwa sababu ile ambayo unayofanya
is not according to the will of God.
haiambatani na mapenzi yake.
But you think that you are serving God.
Lakini unadhani ya kwamba unamtumikia Mungu na unadhani ya kwamba wewe uko vizuri sana
And you think that you are okay. And you are walking with a lot of confidence.
na unatembea na hiyo confidence yote,
But the Lord looks at you
lakini Bwana anakuangalia,
and looks at you as an enemy.
anakuangalia kama adui wake.
That's why I would like us this morning to reflect upon these words.
Na ndio kwa maana nilitaka asubuhi ya leo tufikirie kuhusu hii neno,
And may the Lord help us understand exactly what He wants every one of us to understand.
na nataka Mungu atusaidie tuelewe hii andiko kama vile kila ili Mungu anataka tuelewe.
Because I believe that you are here this morning.
Naamini ya kwamba sisi sote tuko hapa asubuhi ya leo.
You are here not as a sinner.
Wewe uko hapa si kama mtenda dhambi,
You are here as a disciple of the Lord.
uko hapa kama vile mfuasi wa Yesu Kristo,
Or you are here because you want to be the servant of the Lord.
ama uko hapa kwa sababu unataka uwe mtumishi wa Bwana.
You are here because you want to be better in the service of God.
Uko hapa ili unataka uwe mzuri sana katika kazi ya Mungu.
You are not here to be God's enemy.
Hukuja hapa ili uwe adui wa Mungu,
You are not here to learn how to be God's enemy.
na hauko hapa ili ujifunze ili kuwa adui wa Mungu.
You are here because you want to be a good servant of God.
Uko hapa ili unataka uwe mtumishi wa Mungu wa mzuri.
You are here because you want to be a disciple of Jesus Christ.
Uko hapa ili unataka uwe mfuasi wa Yesu Kristo.
Whether you are a woman or a man, you are here because you want to be better with God.
Haijalishi uwe ni mwanamke uwe mwanaume, unakuja hapa ili uwe mfuasi wa Yesu Kristo.
Because you want to strengthen your relationship with God.
Unataka hiyo uhusiano wako wewe na Mungu iwe na nguvu.
Amen.
Amen.
That is why you are here.
Ndio sababu yako kuwa hapa.
I don't believe that you are here just because you didn't have anything to do at home.
Na siamini ya kwamba uko hapa kwa sababu hauna kitu cha kufanya nyumbani.
So let God help every one of us.
Basi tuache Mungu asaidie kila mmoja wetu.
And we speak to the Lord and say, Lord, I want to be better.
Na unamwambia Bwana ya kwamba nataka niwe mzuri sana,
If I have been doing something that is wrong,
na kama nilikuwa nikifanya mambo ambayo ilikuwa mabaya,
stop that today.
acha hiyo mambo.
Stop that for me today.
Niachishe hiyo mambo mabaya leo,
Or help me stop that today.
ama unisaidie niache hiyo mambo leo,
In the way you helped Saul to stop the way what he was doing.
kama vile ulimsaidia Sauli katika hiyo mambo alikuwa akifanya, uliisimamisha.
Speak to the Lord and say to the Lord, if I have been leading My life with my own thinking,
Umwambie Bwana na umwambie Bwana, Kama nimekuwa nikiendesha maisha yangu na mawazo yangu kibinafsi,
and if that way of walking was not correct,
na kama hiyo hali ilikuwa hali mbaya,
help me stop that today.
unisaidie niache hiyo hali leo.
Amen.
Amen.
Saul, when we read from verse 1,
Saulo, wakati tunasoma kwa mstari wa kwanza,
we see that this man Saul is one of the people who approved the death of Stephen.
tunaona ya kwamba huyu mtu ni mmoja wa wale watu ambao walisababisha kifo cha Stefano.
And he was somebody who was chasing the disciples of Jesus Christ.
Na ni huyo mtu ambaye alikuwa akikimbiza, yani kufukuza mitume wa Yesu Kristo.
And when any of the disciples of Christ was caught by the Pharisees and the Sadducees,
Na kama mfuasi wa Yesu Kristo mmoja amekamatwa na Wasadukayo na Wafarisayo, alikuwa akipigwa.
they were beaten. The disciples were beaten.
Wafuasi wa Yesu Kristo walikuwa wakipigwa,
The disciples were put in prison.
walikuwa wakiingizwa katika jela,
And some of them were stoned.
hata na wamoja walikuwa wakitupiwa mawe,
And some of them died because of being stoned.
na wamoja katikati yao walikufa kwa sababu ya kutupiwa mawe.
And one of the disciples of the Lord who were beaten and stoned and killed was Stephen.
Na mmoja wa wafuasi wa Yesu Kristo ambaye alipigwa na kutupiwa mawe na akafariki ni Stefano.
Stephen was killed.
Stefano aliuawa.
And Saul was among the people who were there laughing at what was happening.
Na Saulo alikuwa mmoja wa wale watu walikuwa wakiona hiyo mambo ikifanyika,
And they were laughing.
na alikuwa akicheka,
And they were believing that they were doing that for God.
na walikuwa wakiamini ya kwamba wanafanya hiyo mambo kwa ajili ya Bwana, kwa
Because they did not believe that Jesus was coming from the Lord.
sababu walikuwa hawakuamini ya kwamba Yesu Kristo alitoka kwa Mungu,
And they crucified Jesus
na wakamsulubisha Yesu Kristo
because they failed to have that understanding,
kwa sababu walishindwa kupata hiyo ujuzi,
to know that God had visited the earth.
kujua ya kwamba Mungu ametembelea ulimwengu
And God had visited the earth as a savior.
na ametembelea ulimwengu kama vile Mwokozi.
And that God came in a human flesh.
Na huyu Mungu alikuja katika mwili ya kibinadamu,
And by taking the human flesh,
na kwa kukamata hiyo mwili ya kibinadamu
he took the name of Jesus Christ.
alikamata jina la Yesu Kristo.
But because these religious people did not believe that,
Na kwa sababu hao watu wa dini walikuwa waamini hiyo,
they killed him
walimuua
as a false prophet.
kama vile nabii wa uongo.
They killed him as a false prophet.
Hao watu walimuua Yesu Kristo wakisema yeye ni nabii wa uongo,
They killed him as somebody who was worse than a thief.
na walimuua kama vile ni mtu ambaye alikuwa anafanya makosa, kama vile mwizi,
They killed him as somebody who was worse than Barabbas.
na walimuua kama vile mtu ambaye alikuwa anafanya mambo mabaya kuliko Baraba.
These people who were all the time in the temple.
Hao watu ambao kila siku walikuwa katika hekalu,
And Saul was one of these people.
na Saulo alikuwa mmoja wa wale watu.
Now, verse 2.
Sasa mstari wa pili
We see that Saul, because he was very zealous,
tunaona ya kwamba kwa sababu Paulo alikuwa mtu wa bidii sana,
he went to see the high priest.
alienda kuona kuhani mkuu
And he told the high priest that he wanted to undertake a missionary travel.
na akamwambia, alimwambia ya kwamba anataka aende katika kazi ya kimisionari,
Missionary travel.
ya safari ya kimisionari kuenda Damaski,
To go to Damascus. Like many preachers, they go on a missionary travel.
kama vile wahubiri wengi wanaenda katika na safari ya kimisionari.
If You are a preacher, you are an evangelist, or you are an apostle,
Kama wewe ni mhubiri, kama wewe ni mwevangelisti ama mtume,
you will say, okay, I want to go to Mombasa.
unaweza kusema nataka niende Mombasa,
I would like to go and do God's work in Mombasa.
nataka niende na kutumikia Mungu katika Mombasa.
And there are people who undertake missionary travels even outside of the country.
Na kuna watu wengine ambao wanakamata hiyo safari ya kimisionari hata nje ya nchi,
They go to Europe on a missionary travel.
wanaenda Ulaya,
They go to Canada on a missionary travel.
wanaenda Kanada katika hiyo safari ya kimisionari,
They go to America on a missionary travel.
wanaenda Marekani katika hiyo safari ya kimisionari,
And they believe that they are going to do God's work.
na wanaamini ya kwamba wanaenda kufanya kazi ya Mungu.
And Saul also undertook to do a missionary travel,
Na Paulo vile vile alikamata hiyo safari ya kimisionari kwenda Dameski.
to go to Damascus. And the purpose of his mission,
Shabaha ya kazi yake,
because there were many synagogues in Damascus,
kwa sababu huko Dameski kulikuwa sinagogi nyingi,
and he wanted to visit many of these synagogues.
na alitaka aende kuzitembelea hizo sinagogi,
And every one of these synagogues had maybe a bishop.
na kila moja ya sinagogi saa zingine ilikuwa na msimamizi mkuu,
It had a high priest.
yaani kuhani mkuu wa kila sinagogi.
And he went to the high priest in Jerusalem
Na alienda kwa kuhani mkuu katika Yerusalemu
to ask for letters signed by this high priest.
kulomba barua ambayo imesainiwa na huyu kuhani mkuu.
A letter that will introduce him to every one of these synagogues.
Hiyo barua ambayo itamuingiza kila sinagogi ambayo ataingia huko Dameski.
So when he comes to one of the synagogues,
Na wakati anaingia ku sinagogi moja
and he will say, I am Paul, I am Saul,
na anasema mimi ni Saulo na mimi ni mtumishi wa Mungu
and I am the servant of God, and I have come to visit Damascus.
na nimekuja kutembelea Dameski,
And this is the letter which introduces me as a servant of God.
na hiyo ndiyo barua ambayo inaniwakilisha kama vile mtumishi wa Mungu.
And this, you see, this letter is signed by the high priest.
Na unaona hii barua imesainiwa na kuhani mkuu wa Yerusalemu.
So you don't think that I am a liar.
Na msiamini ya kwamba mimi ni msema bongo,
Don't think that I am fake.
msizani ya kwamba mimi si mtumishi wa Mungu.
I am as the servant of the Lord.
Mimi ni mtumishi wa Bwana,
I am recognized by the high priest.
ninajulikana hata na kuhani mkuu.
The high priest knows me.
Kuhani mkuu ananijua,
He knows that I am servant of the Lord.
anajua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana.
Many preachers introduce themselves like that.
Wahubiri wengi wanajionesha katika hiyo hali,
They want to show that the archbishop knows them.
wanataka waoneshe ya kwamba pasta mkuu ananijua,
The high priest of the Archbishop of Nairobi knows me.
huyu bishop mkuu wa Nairobi ananijua,
The president of the Servants of God in Kenya knows me.
yaani huyu mkuu wa watumishi wa wakuu wote katika Nairobi ananijua.
And this is the letter that has been signed by the president of the Association of the Servants of God in my country.
Na hii ndio barua ambayo imesainiwa na huyu mkuu wa watumishi wa Mungu katika Nairobi.
So he had those letters signed by the high priest.
Ni kusema alipata hizo barua ambazo zilisainiwa na kuhani mkuu,
These letters gave him the assurance that what he was doing was recognized by the Lord.
na ile barua ilimpatia uhakika ya kwamba yote alikuwa akifanya ilikuwa inaendana sawa na mapenzi ya Mungu.
And these letters were also sufficient to convince anybody in Damascus that Saul is a servant of God.
Na hiyo barua ilikuwa inatoshelea kuhakikishia kila mtu katika Dameski atakayeiona na kusema kweli Paulo ni mtumishi wa Mungu.
And he had told the high priest
Na alimwambia kuhani mkuu
that he wants the authority
ya kwamba anataka mamlaka
when he sees anybody who is The servant of Jesus, that person can be taken and tied and brought to prison in Jerusalem.
Alikwenda kwa kuhani mkuu kulomba hiyo mamlaka, ruhusa ya kwamba akikutana kila mfuasi wa Yesu Kristo akamatwe, apigwe na ingizwe hata katika jela.
This is what verse 2 is saying.
Ndio hiyo shairi ya pili inasema.
Whether it is a woman or a man,
Haijalishi kama ni mwanamke ama mwanamume.
if this person believes in the doctrine of the apostles,
Kama huyu mtu anaamini katika mafundisho ya mitume,
this person will be captured,
huyu mtu atakamatwa
and that person will be bound,
na atafungwa na kamba,
and that person will be brought to Jerusalem.
na huyu mtu atabebwa Yerusalemu.
The letters that were signed by the high priest,
Hiyo ndiyo barua ilikuwa imesainiwa na kuhani mkuu.
those letters gave the permission to Saul to do that.
Hizo barua zilimpea Paulo ruhusa kufanya hiyo kazi.
Amen.
Amen.
Now, as he was traveling
Na sasa wakati alikuwa akisafiri
on the way to Damascus,
katika njia ya kwenda Dameski,
the Bible said that something supernatural happened that day.
Biblia inasema ya kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida kililofanyika siku ile.
He saw a sign, he saw a light,
Aliona mwangaza, yani nuru, na akasikia sauti kutoka katika nuru.
and he heard a voice. Saul, Saul,
Sauli, Sauli,
why are you persecuting me?
kwa nini unanitesa?
That was a surprise.
Akashtuka sana.
That was a surprise for the servant of God.
Paulo akashtuka kama vile mtumishi wa Mungu.
Verse 5.
Na mstari wa 5, na Sauli akasema, wewe ni nani Bwana?
Saul asked, Who are you, Lord? The Lord said, I am Jesus whom you are persecuting.
Na Bwana akasema, mimi ni Yesu ambaye unatesa.
It is hard for you to kick against the goads.
Itakuwa ngumu kwako kutembea juu ya miiba.
I don't know if everyone in the Bible, if you have this verse 5 as it is written here,
Sijue kama katika Biblia zenu mna hiyo shairi ya 5 hapo.
because I think it's very important for today's lesson.
Na nadhani ya kwamba ni ya muhimu kwa somo ya leo.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Acts chapter 9, verse 5.
Matendo ya Mitume mlango wa 9 na mstari wa 5.
I want to see how it is written in your Bibles.
Hapa hata haiandikwi.
Huh?
Haiandikwi. It's not written here.
You have a French Bible? Can you read it in French?
Unaweza soma kwa Kifaransa?
Il répondit, Qui es-tu, Seigneur?
Akamjibu, wewe ni nani Bwana?
Et le Seigneur dit, Je suis Jésus que tu persécutes.
Na Bwana akamjibu, mimi ni Yesu unayetesa.
Il te serait dur de regimber contre les aiguillons.
Itakuwa ngumu kwako kutembea juu ya miiba.
Amen. Do you have a Bible in French or in English?
Naona Biblia ya Kiingereza ama Kizungu?
Huh? In French. Is it the same? It's the same. In English or French?
Ni vile vile.
Huh? French. Is it the same?
Nisema.
Amen. Is it English or French? Sorry?
Ni Kizungu.
English.
Kizungu.
Stand up and read that verse. And I don't know if that...
Simama na usome hiyo shairi.
Huh?
Kwa Kizungu hiyo sehemu haiko.
That last part is not there. Yes.
Hiyo sehemu ya mwisho haiko.
Yes, I know that some Bibles don't have that second part.
Nataka hizo Biblia ambazo ziko na hiyo sehemu ya pili.
How about you, James?
Na kwako?
You're same way.
This is Swahili.
Huh? Swahili. Huh? Is it Swahili? Is it there?
Je, kwa Swahili?
Robert, French or English? English. Do you have that part? No. The part that is in some versions and not in some others
Hii sehemu ambayo iko katika matafsirio mbalimbali zingine
is this part that says it is hard for you to kick against the goads.
ndiyo sehemu inasema ya kwamba itakuwa vigumu kwako kutembea juu ya miiba.
Amen.
Amen.
It's going to be hard for you to kick against the goads.
Itakuwa ngumu kwako, yani vigumu kutembea juu ya miiba.
This is to say that if you kick against the goads,
Hii ni kusema hivi, ukitembea juu ya miiba Utaumia kabisa.
you will be hurt. Amen.
Amen.
If you resist,
Na uking'ang'ana,
if you resist, if you continue to be stubborn,
ukibakia kuwa bila kutishwa, yani kuumia juu ya miiba,
stubborn,
kukuwa mtu mwenye kiburi, ndio kwa kiburi.
kiburi, if you continue to be stubborn,
Ukiendelea kuwa na kiburi
you will be hurt.
utaumia.
It is hard for you to kick against the goads.
Itakuwa vigumu kwako kutembea juu ya miiba.
It means that
Inamaanisha nini?
what you are doing
Ile ambayo unaofanya,
is persecuting me.
hiyo kazi unayofanya ni kazi ambayo inanitesa.
What you are doing,
Hiyo kazi unayofanya,
don't think I like it.
usidhani ya kwamba ninapendezwa nayo.
Even if the high priest has given you the permission,
Hata kama kuhani mkuu alikupea ruhusa,
don't think that I am happy with that.
usidhani ya kwamba ninafurahishwa na hiyo.
You have letters in your pocket.
Una kibarua katika mfuko wako,
Those letters have been signed by the high priest.
hizo barua ambazo zimesainiwa na kuhani mkuu,
And you think that those letters are giving you the permission to do what you are doing.
na unadhani ya kwamba hizo barua zinakupea ruhusa kufanya hiyo mambo ambayo unafanya,
But you don't have the permission to do what you are doing.
lakini kwa kweli hauna hiyo ruhusa ya kufanya hiyo mambo unayofanya.
Even if those letters,
Hata kama hizo barua
they give you the confidence
zinakupatia hakikisho
that what you are doing is good.
ya kwamba ile ambayo unaofanya ni nzuri, lakini nakwambia asubuhi ya leo
I am telling you this morning that what you are doing is not pleasant for me.
ya kwamba hiyo tendo unaofanya si hainipendezi hata.
What you are doing is enmity to me.
Hiyo ambayo unaofanya ni uadui kwangu, na unapaswa kuacha hiyo,
And you must stop it. And you cannot continue to be stubborn
na huwezi kuendelea kuwa na kiburi,
because it's going to be very hard for you to kick against the goads.
kwa sababu itakuwa vigumu kwako kutembea juu ya miiba.
Amen.
Amen.
You know, when the world is organized in a way,
Na unajua ya kwamba dunia inafanywa, inaongozwa.
inaongozwa. The world is organized in a way
Dunia inaongozwa katika namna
that we rely very much on papers.
ya kwamba tunatokana sana na shabaha zetu.
No, papers, paper, vibarua,
Vibarua, yani tunatokana sana na vibarua.
papers. I think everybody, okay, not maybe everybody, but at least everybody has an ID card.
Nadhani ya kwamba hata kila mmoja wetu ana hiyo kadi ya ambayo na kitambulisho kyake.
ID card. You have an ID card, right? You have an ID card.
Una kitambulisho.
Yes? When the police meets you
Wakati polisi anakusimamisha
and says, "Are you Kenyan?" You say, "Yes, I'm Kenyan."
anakuuliza, je, wewe ni Mkenya?
"Can I see your ID card?"
Naweza kuona kitambulisho yako?
You can show your ID card.
Unaweza kumuonesha hiyo.
You have your ID card?
Je, una kitambulisho?
You don't have it here? Who has an ID card here? You have your ID card?
Nani ana kitambulisho kyake hapo?
So if the police meets you, you have a problem. Huh?
Polisi akikuona utakuwa na shida.
Okay. Either you have an ID card or you have a passport.
Yes.
Yes? The passport,
Nadhani uko na hiyo ID card ama passport.
this passport is showing that this man is Congolese.
Hiyo passport inamuonesha ya kwamba kweli kweli yeye ni Mkongo.
Amen.
Amen.
This is his identity papers.
Hiyo ndio kitambulisho yake.
And sometimes in that passport you need a visa
Na saa zingine katika hiyo kitambulisho unahitaji hiyo visa
to show who you are.
ya kuonesha wewe ni nani.
And that passport,
Na hiyo kitambulisho
there is a place where there is a signature.
ndani yake kuna nafasi, kuna saini.
Sahihi.
Yes.
Huh?
Kuna sainiwa,
There's a signature of the person who signed that passport.
yani kuna nafasi ambayo kuna sainiwa. Na kuna mtu ambaye alisaini hiyo.
And there is a stamp.
Na pia kuna stamp, yani
There's a stamp, huh?
Stamp watu wanajua kuna stamp.
That shows the authority that issued that passport.
Hiyo inaonyesha mamlaka ya hiyo kitambulisho.
That passport can be a true passport or the wrong passport.
Hiyo kitambulisho inaweza kuwa ya kweli ama ya uongo,
Because there are people who don't go to the right authority.
kwa sababu kuna watu ambao hawaende kwa wale viongozi wa kweli,
They go to some fraudulent people in the city
wanaenda kwa watu tu wale wanaofanya vitu vya wizi,
who imitate
ambao wanaiga,
and who will issue something which is similar to this.
ambao watafanya kitambulisho ambacho kinafanana hiki cha kweli,
But they don't have the authority to issue a passport.
lakini hawana mamlaka ya kusaini hiyo passport.
If you are driving a car, you need a driver's license.
Kama unaendesha gari, unaomba uwe na hiyo kitambulisho ya kuendesha gari.
That driving license is giving you the permission to drive a car.
Hiyo kitambulisho ya kuendesha gari inakupatia wewe mamlaka kuendesha gari.
When you are driving, if you are taking a flight, an airplane to travel,
Kama unakamata ndege kwa kusafiri,
you need to buy your air ticket.
unapaswa kuwa na tiketi yako.
That air ticket is giving you the permission to board the plane.
Hiyo tiketi ya ndege inakupatia ruhusa ya kuingia katika ndege,
And somebody must have issued that ticket.
na kuna mtu ambaye anapaswa kusaini hiyo tiketi.
If that ticket is fraudulent,
Na kama hiyo tiketi ni ya uongo, unaweza kukamatwa.
you can be caught. Amen.
Amen.
Paul had papers.
Paulo alipata barua,
And these papers were signed by the high priest,
na hiyo barua ilisainiwa na kuhani mkuu.
giving him the authority to go and punish anybody who believed in Jesus Christ.
Barua ambayo ilikuwa ikimpatia ruhusa ya kwenda na kutesa, kukamata wale mafuasi wa Yesu Kristo.
But that day the Lord wanted to put an end to that.
Lakini hiyo siku Mungu alitaka kumaliza hiyo mambo.
Hallelujah.
Amen.
In our lives,
Katika maisha yetu ya siku zote,
we have sometimes the confidence that what we are doing is correct.
huenda tuna uhakika ya kwamba mambo tunafanya ni ya kweli,
But I think it is important
lakini nawaza ya kwamba ni ya muhimu sana.
from this reading today,
Kwa hiyo somo ama hiyo maandiko tumetoka kusoma
it is very important for us to ask the question,
ni ya muhimu sana kwa kila mmoja wetu kuuliza swali:
who gives me the authority to do what I'm doing?
nani ananipea mamlaka ya kufanya mambo ambayo nafanya,
Where I am going?
na wapi nakwenda,
Who is giving me the authority to go where I'm going?
na ni nani ananipea mamlaka ya kwenda nafasi ambapo naelekea,
The life that I'm living.
maisha ambayo ninaendesha,
Who is giving me the authority to live this type of life?
nani amenipea ruhusa ya kuishi maisha hivi?
Is the Lord Jesus Christ happy with what I am doing?
Je, Bwana Yesu anafurahishwa na mambo ambayo nafanya?
This testimony that is giving me the confidence,
Ushuhuda ambayo nanipea hiyo uhakika,
is it the confidence given to me by my church, or is it the confidence given to me by the word of God?
je, ni uhakika ambayo nimepewa kutoka kwa kanisa langu ama ni uhakika ambao nimepewa kutoka kwa neno la Mungu?
Let's go to the book of Philippians chapter 3.
Acha tuende katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3.
We will see the testimony that Paul is giving.
Tutasoma hapa ushuhuda ambao Paulo anapeana.
Philippians chapter 3.
Wafilipi mlango wa 3
From verse 1.
kuanza mstari wa kwanza.
Finally, my brethren, rejoice in the Lord. For me to write the same things to you is not tedious, but for you it is safe.
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kwa waandikieni mambo yale yale, hakuniuzi mimi, bali kutawafaa ninyi.
Beware of dogs, beware of evil workers, beware of the mutilation.
Jihadharini na Bwana, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na Toa.
For we are the circumcision who worship God in the Spirit, rejoice in Christ Jesus, and have no confidence in the flesh.
Maana sisi tu tohara twamwabuduo Mungu kwa Roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili.
Though I also might have confidence in the flesh. If anyone else thinks he may have confidence in the flesh, I more so.
Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi.
Circumcised the eighth day,
Na nilitahiriwa siku ya 8.
of the stock of Israel,
Mimi ni mtu wa taifa la Israeli,
of the tribe of Benjamin,
wa kabila ya Benyamini,
a Hebrew of the Hebrews,
Mwebrania wa Ebrania.
concerning the law, a Pharisee,
Kwa habari ya kuishi Torati, mimi ni Mfarisayo.
concerning zeal, persecuting the church,
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliuzi kanisa.
concerning the righteousness which is in the law, blameless.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
But what things were gained to me, these I have counted loss for Christ.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Yet indeed I also count all things lost for the excellence of the knowledge of Jesus Christ my Lord.
Amen. Kweli zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu.
For whom I have suffered the loss of all things and count them as rubbish, that I may gain Christ.
Amen. Ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
And be found in him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith.
Amen. Amen. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo.
Here Paul is talking.
Hapa Paulo anazungumza,
He is giving a testimony,
anapana ushuhuda
showing the difference between the time before he knew Christ
akionyesha utofauti ya nyakati ambayo mbele ajue Kristo
and after he had known Christ.
na kisha kumjua Kristo.
Before he knew Christ,
Mbele na hajamjua Kristo alikuwa akisema
he is saying, I was circumcised the eighth day,
nilitahiriwa siku ya 8
according to the law of Moses,
kufatana na sheria ya Musa,
and I am an offspring of Israel.
na mimi ni mtu wa taifa ya Israeli.
And if you want to know, I am from the tribe of Benjamin.
Na kama unataka kujua, mimi ni wa kabila ya Benyamini,
I am a Hebrew of the Hebrews.
mimi ni Mwebrania wa Ebrania.
And if you want to know, according to the law of Moses, I was a Pharisee.
Na kama unataka kujua kufuatana na sheria ya Musa, mimi ni Mfarisayo.
I was not a sinner.
Mimi sikuwa mtenda dhambi, sikuwa mwizi, sikuwa bandia, nilikuwa Mfarisayo.
I was not a thief. I was not a bandit. I was a Pharisee. I had a religion.
Nilikuwa na dini.
Like you may say, I am a Pentecostal,
Sasa kama vile leo unaweza kusema mimi ni mtu wa Kipentekoste,
or I am a Catholic,
ama mimi ni Mkatolika, au mimi ni Mbatisti.
or I am a Baptist. I'm not a drunkard.
Mimi si mkunywa pombe.
And concerning zeal,
Na kulingana na juhudi
I was persecuting the church.
nilikuwa nikitenda, na kuhusu haki
Righteousness, which is in the law,
ambayo iko katika sheria nilikuwa bila makosa.
I was blameless. This is to say, brothers and sisters, being an enemy of the Lord.
Hii ni kusema, ndugu na dada, kuwa adui wa Bwana.
There are people who are enemies of the Lord
Kuna watu ambao walikuwa adui wa Mungu.
There are people who are.
Kuna watu ambao ni adui za Mungu
Because they are sinners.
kwa sababu ni watenda dhambi, kwa sababu ni walevi,
Because they are drunkards. They drink alcohol every morning, every evening.
wanakunywa pombe kila asubuhi, kila usiku,
They are drunk every day.
wanakunywa kila siku.
They are enemies of God because they are prostitutes.
Ni maadui wa Yesu kwa sababu ni makahaba,
They commit fornication.
kwa sababu wanafanya uzinzi.
There are people who are enemies of God
Kuna watu ambao ni maadui wa Yesu kwa sababu ni wezi,
because they are thieves, because they are liars,
kwa sababu ni watu wa uongo,
because they commit sins that transgress the 10 Commandments of the God.
kwa sababu wanafanya dhambi ambao yani hawaheshimie hizo sheria 10 za Mungu.
But there are people who are enemies of the Lord.
Lakini kuna watu wengine ambao ni maadui wa Bwana, lakini wakati unapowatazama
But when you look at them, when you want to see if they are drunk or they are not.
na kama unataka kuangalia kama ni wakunywa pombe, unaona hakuna.
If you want to see if they are fornicators, they are not.
Na kama unataka kuona kama ni wazinzi, unaangalia hawa si wazinzi.
If you want to see if they are thieves, they are not.
Na kama unataka kutafuta uone kama ni wezi, unaangalia si wezi.
They are people who are very well educated,
Kuna watu ambao wamefunzwa vizuri kabisa,
but they're enemies of God.
lakini ni maadui wa Bwana,
They are religious people.
ni watu wa kidini kabisa.
And this is showing us that they are enemies of God
Na hiyo inatuonesha ya kwamba kuna maadui wa Bwana
because of their religion.
kwa sababu ya madini.
Their religion is enemy of Jesus Christ.
Dini ni adui wa Bwana,
And Saul was an enemy of Jesus,
na Saulo alikuwa adui wa Yesu Kristo.
not because he was a drunkard,
Si kwamba alikuwa mkunywa pombe,
but because he did not accept the doctrine of the apostles.
lakini ni kwa sababu hakukubali mafundisho ya mitume.
Jesus was introduced by John the Baptist.
Yesu alioneshwa na Yohana Mbatizaji.
John the Baptist was a chosen prophet of God.
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii aliyechaguliwa na Mungu.
And the Bible says that John the Baptist came on earth with the spirit and the power of Elijah.
Na Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja duniani katika nguvu na roho ya Eliya.
And this was a promise of Malachi chapter 4.
Na hiyo ilikuwa ahadi ya Malaki sura 4.
And this promise was a God's promise.
Na hiyo ahadi ilikuwa ni ahadi ya Mungu.
God had promised to send Elijah.
Mungu aliahidia mbele kutuma Eliya.
And this Elijah had a work to do for God.
Na huyu Eliya alikuwa na kazi ya kufanya kwa ajili ya Mungu.
The work of this Elijah
Kazi ya huyu Eliya
was to prepare, to turn the hearts of the Jews to the hearts of the apostles.
na kazi yake ilikuwa kugeuza mioyo ya Wayahudi kwa mioyo ya mitume.
It means that the people who were in God's perfect will were the apostles.
Ni kusema hivi, amen, ni kusema watu ambao walikuwa katika mapenzi makamilifu ya Mungu walikuwa ni mitume.
Those who were in the perfect will of God are those who received Jesus Christ.
Amen. Wale watu ambao walikuwa katika mapenzi makamilifu ya Mungu ni hao waliompokea Yesu Kristo.
And the apostles received Jesus Christ.
Na mitume walipokea Yesu Kristo.
The religions rejected Jesus Christ.
Watu wa madini walimkataa Yesu Kristo.
The Pharisees rejected Jesus Christ.
Wafarisayo walimkataa Yesu Kristo
The Sadducees rejected Jesus Christ.
na Wasadukayo vile vile.
The apostles received Jesus Christ.
Mitume walipokea Yesu Kristo.
The true testimony was the testimony of the apostles.
Amen. Ushuhuda wa kweli ilikuwa ni ule ushuhuda wa mitume.
The people who had the truth of the moment were the apostles.
Watu ambao walikuwa na hiyo ushuhuda wa kweli kwa hiyo wakati walikuwa ni mitume.
The people who had the true authority to speak on behalf of God were the apostles.
Ni mitume katika wakati hiyo walipata hiyo ruhusa ya kusema kuhusu Yesu Kristo kwa ile wakati.
The Pharisees had to look for the truth from the apostles.
Wafarisayo walipaswa Tafuta kweli kupitia mitume.
The Pharisees had to be baptized by John the Baptist.
Wafarisayo walipaswa kubatizwa na Yohana Mbatizaji,
The Sadducees had to be baptized by John the Baptist.
Wasadukayo vile vile.
John the Baptist is the person who had the truth of the moment.
Yohana Mbatizaji ndiye mtu aliyepata kweli ya wakati ule.
John the Baptist is the person who had the light and who could show the light to everybody.
Amen. Yohana Mbatizaji alikuwa yule mtu ambaye alipata nuru na ambaye alipaswa kuonesha nuru kila mtu.
John the Baptist was acting according to Malachi chapter 4.
Yohana Mbatizaji alikuwa akitumika kufuatana na Malaki sura 4.
The spirit of Elijah was upon John the Baptist.
Roho ya Eliya ilikuwa juu ya Yohana Mbatizaji,
The power of Elijah was upon John the Baptist.
nguvu za Eliya vile vile.
If somebody had the authority to speak on behalf of God, it was John the Baptist.
Na kama kuna mtu ambaye alipata hiyo ruhusa na nguvu ya kusema kuhusu Yesu Kristo, alikuwa Yohana Mbatizaji.
Now, John the Baptist introduced the Lord Jesus Christ.
Sasa Yohana Mbatizaji alimuonesha Yesu Kristo,
And he knew that Jesus Christ was the Messiah.
na alijua tangu mbele ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Masia.
Now, the religion had nothing to do with God's work.
Sasa madini zilikuwa hazina hata cha kufanya pamoja na kazi ya Mungu.
The religion did not know the truth of the moment.
Dini zilikuwa hazijui kweli ya wakati,
The religions were not working in God's perfect will.
na hizo madini zilikuwa zitumike katika mapenzi makamilifu ya Mungu,
Although they were teaching the law of Moses,
hata kama walikuwa wakihubiri sheria za Musa,
they did not have the revelation from God of their time.
hawakuwa na ufunuo kutoka kwa Mungu kuhusu wakati wao.
They did not have to reject John the Baptist.
Hawangepaswa kumkataa Yohana Mbatizaji,
They did not have to reject Jesus Christ.
hawangepaswa kumkataa Yesu,
And they did not have to reject the apostles.
na vile vile hawangepaswa kusukuma mitume.
They did not have to reject the doctrine of the apostles.
Hawangepaswa kukataa mafundisho ya mitume.
The true doctrine from God was taught by the apostles.
Mafundisho ya kweli ya kutoka kwa Mungu ilifundishwa na mitume.
But you see that Saul, because he was a Pharisee,
Na mnaangalia hapo, kwa sababu Paulo alikuwa Mfarisayo,
and he was not a prostitute,
alikuwa si kahaba,
and he was not a drunkard, and he was not a bandit, but he was against the will of God.
alikuwa si mlevi, na hata kukuwa bandia, lakini alikuwa tunaweza kusema alikuwa kinyume ya mapenzi ya Mungu.
He was an enemy of Jesus Christ.
Alikuwa adui wa Yesu Kristo.
And now on the way to Damascus,
Na sasa wakati alikuwa katika njia akiendea Dameski,
he was walking with a wallet full of papers.
alikuwa akitembea na sakoshi ambayo inajaa vibarua, ndio.
Vikaratasi. Yes. And he had his papers.
Na alikuwa na hiyo vibarua katika hiyo sakoshi.
And these papers were signed by the high priest.
Na hizo mabarua zilikuwa zimesainiwa na kuhani mkuu.
And he thought he was in a missionary work.
Na aliwaza ya kwamba yuko katika kazi ya kimishonari, na aliwaza ya kwamba anatumikia Mungu.
And he thought that he was working for God. But Jesus was telling him that day,
Lakini Yesu alikuwa akimwambia siku hiyo,
Saul, Saul,
Saulo, Saulo,
why are you persecuting me?
kwa nini unanitesa?
And he says, Lord, who are you, Lord?
Na akasema, wewe ni nani Bwana?
I am Jesus whom you persecute.
Mimi ni Yesu ambaye unayetesa.
Hallelujah.
Amen.
Whose papers are you wearing?
Ni kibarua cha nani unacho mkononi?
That is the question for us today.
Hiyo ni swali kwa kila mmoja.
What you are doing,
Kile ambacho unachofanya
whose papers are you doing it with?
na ni kibarua cha nani ambao unatumika nacho kazi hiyo?
Who gives you the authority to do what you are doing?
Ni nani alikupea hiyo ruhusa ya kufanya hiyo ambayo unafanya?
Are you sure that Jesus cannot tell you this morning, why are you persecuting me?
Je, una uhakika ya kwamba Yesu Kristo anaweza kuambia leo, kwa nini unanitesa?
Where you go every morning,
Wapi unaenda kila asubuhi?
where you go every evening,
Basi unapoenda kila jioni,
who gives you the authority to go there?
nani anakupea ruhusa ya kwenda huko?
What you are doing, Who gives you the authority to do that?
Nini unafanya huko? Nani amekupea hiyo mamlaka ya kufanya hiyo kazi?
The confidence that you have.
Uhakika ambao unayo, ni nani amekupea hiyo uhakika?
Who gives you that confidence? Is it papers signed by a church leader?
Je, ni kibarua ambayo kimesainiwa na mkuu wa dini
Or is it papers signed by the Lord Jesus Christ?
ama kibarua ambayo kimesainiwa na Yesu?
Saul asked the question,
Sauli aliuliza swali,
what do you want to do? What do you want me to do, Lord?
sasa unataka nifanye nini Bwana?
Verse 6.
Mstari wa 6,
So he, trembling and astonished, said,
akatetemeka na kusema, E Bwana,
Lord, what do you want me to do?
unataka nifanye nini?
What do you want me to do?
Nini unataka nifanye Bwana?
This is a question that every one of us must ask.
Hiyo ni swali ambayo kila mmoja wote wanapaswa kumswali.
Lord Jesus Christ, what do you want me to do?
E Bwana Yesu, unataka nifanye nini?
If the way that I'm following is not correct,
Kama njia ambayo niendayo si sahihi,
Lord Jesus Christ, tell me, what do you want me to do?
E Bwana Yesu, niambie kitu ambacho napaswa kufanya.
If what I am doing is not correct,
Kama hiyo mambo ambayo nafanya si sahihi,
can you help me stop that, oh Lord Jesus Christ?
je, Bwana unaweza kunisaidia niache hiyo mambo?
I don't want to continue doing things that are not correct according to you.
Sitaki niendelee kufanya mambo ambayo si sahihi kufuatana na wewe.
Help me, Lord.
Unisaidie Bwana.
Help me in my life.
Nisaidie Bwana katika maisha yangu.
Turn my life, my heart to you.
Ugeuze maisha yangu kwako.
Change my route today.
Badilisha njia yangu.
The road that I'm following.
Njia ambayo ninaendea
If it's not a true road,
kama si njia sahihi,
if it's not according to your will,
kama si njia ambayo inaambatana na mapenzi yako,
help me stop that this morning.
unisaidie e Bwana, niache leo asubuhi. Amen.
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 This is the message of this morning.
Hii ndiyo ujumbe asubuhi ya leo.
Verse 7.
Mstari wa 7.
And the men who journeyed with him stood speechless, hearing a voice and seeing no one.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu.
They didn't see anything.
Wale watu wengine hawakuona mtu, lakini walisikia sauti.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Then Saul arose from the ground, and when his eyes were opened, he saw no one, but they led him by the hand and brought him into Damascus.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofunguka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Saul became blind.
Saulo akawa kipofu.
Verse 9.
Mstari wa 9.
And he was 3 days without sight, and neither ate nor drank.
Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi.
He was forced to fast.
Yes, alisukumiwa kufunga chakula.
He couldn't eat and he couldn't drink.
Hangepashwa kunywa, anakula, na hata kuona hangepashwa.
And he couldn't see. Verse 10.
Na mstari wa 10.
Now there was a certain disciple at Damascus named Ananias. And to him the Lord said in a vision, Ananias. And he said, Here I am, Lord. So the Lord said to him, Arise and go to the street called Straight, and inquire at the house of Judas for one called Saul of Tarsus, for behold, he is praying. And in a vision he has seen a man named Ananias coming in and putting his hand on him so that he might receive his sight.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi ni hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akaingia, yani mstari wa 12 mpaka 6. Naye akamwona mtu jina lake Anania akaingia Na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
When Saul asked the question to Jesus,
Na wakati Saulo aliuliza swali Yesu,
Lord, what do you want me to do?
Bwana, nini unataka nifanye?
And this is a very good question for everyone who is honest.
Na hiyo ni swali nzuri kwa kila mtu ambaye ni mnyofu kweli.
What do you want me to do?
Unataka nini nifanye, e Bwana?
Not what I want to do, but what you want me to do.
Hapana ile ambayo unataka kufanya, lakini ile ambayo unataka nifanye.
Because many times we want to do for the Lord what we want to do for the Lord.
Kwa sababu mara nyingi tunataka tufanye kwa ajili ya Bwana kile ambacho tunataka.
We should not do for God what we want to do,
Hatupaswi kufanya kwa ajili ya Mungu kile ambacho tunataka,
but we must do for God what He wants us to do for Him.
lakini tunapaswa kufanya kwa ajili ya Mungu kile anataka tufanye.
Lord, what do you want me to do?
Bwana, unataka nifanye nini?
The Lord told him,
Bwana akamwambia, ingia katika mji,
enter the city, and there is somebody I have spoken to.
na kuna mtu ambaye nimeshaongea naye,
I've spoken to somebody by the name of Ananias.
nimeshaongea na mtu ambaye anaitwa Anania.
In that city, someone will tell you what to do.
Katika hiyo mji kuna mtu atakwambia kitu ambacho unapaswa kufanya.
Somebody that I, Jesus Christ, has chosen.
Mtu ambaye mimi Yesu nilimchagua.
Not somebody that you have chosen.
Hapana mtu ambaye wewe uliyemchagua.
Somebody who will tell you the truth.
Mtu ambaye atakwambia ukweli, mtu ambaye atakufunza,
Somebody who will teach you. Somebody who will show you what the Bible says really.
mtu ambaye atakuonesha Biblia inasema nini kwa kweli,
Somebody who will tell you what the truth of your time is.
mtu ambaye atakwambia kweli ya wakati wako ni hii,
It's not somebody that you choose.
si mtu ambaye wewe utamchagua.
It is somebody that God has chosen for you.
Amen. Ni mtu ambaye Mungu alimchagua kwa ajili yako,
And God has chosen Ananias for Saul.
na Mungu alikuwa amemchagua Anania kwa ajili ya Sauli.
He told Saul, go into the city.
Alimwambia Sauli, uende katika mji, kuna mtu atakwambia kitu ambacho unapaswa kufanya.
Somebody will tell you what to do. The same Lord Jesus Christ, He shows Ananias in a vision
Huyu Bwana alimuonesha Anania katika maono
somebody called Saul of Tarsus.
mtu ambaye anaitwa Sauli wa Tarso,
And he showed Ananias that this man is presented to him, that
na akamuonesha Anania ya kwamba huyu mtu anajiwakilisha kwake,
Saul is presented to him,
ya kwamba Paulo
Sauli.
Sauli anakuja kujionesha kwake,
And Ananias is praying for him.
na Anania katika ono Anania anaona jinsi anamwombea,
He is laying his hands on him, and he's recovering his sight.
ananyosha mkono wake juu yake na anapokea kuona.
Amen.
Amen.
Now God speaks to Ananias.
Sasa Mungu alimwambia Anania, simama
Rise up. Go into that street
uende katika hiyo njia ndogo
called the Straight.
inayoitwa ngufu, yani nyofu.
When a prophecy is given,
Wakati unabii imetolewa,
when a vision is given,
wakati ono imetolewa,
and this vision is from God,
na kama hiyo ono inatoka kwa Mungu,
or this vision is from God,
na kama hiyo ono inatoka kwa Mungu,
it cannot be confusing.
haita kuchanganyikisha, inapaswa kuwa wazi wazi.
It must be clear. Jesus speaks to Ananias.
Yesu Kristo alimzungumzia Anania,
You go to that street.
uende kwa hiyo njia ndogo.
Jesus gives Ananias the name of the street.
Hata Yesu akampea jina ya hiyo njia ndogo.
Jesus tells Ananias
Yesu alimwambia Anania
the name of the person.
hata jina ya ule mtu.
There is a lot of precision.
Yaani kuna uwaziwazi hapa.
Ananias is given the name of the person he will pray for.
Anania alipewa jina ya mtu ambaye atakayeombea.
It is not something like somebody is trying to fabricate.
Si vitu ambavyo mtu anataka aunde mwenyewe.
Like many, many, many people who call themselves apostles today,
Na kama vile watu wengi leo wanaojiita Kitafanyika hapo Nairobi.
I see many people here believing in the Lord.
Nimeona hapo watu wengi wakiamini Yesu.
There is somebody here who will decide to follow the Lord today.
Hapa kuna mtu ambaye ataamua kufuata Yesu Kristo Bwana leo?
No.
Hapana.
It was a vision given by the Lord to Ananias.
Ile ilikuwa ni ono, ono ambayo ilitolewa na Bwana kwa Anania.
The Lord tells him,
Bwana alimwambia Anania,
there is somebody, ask on that street.
kuna mtu akiuliza kwa hiyo njia,
Ask on that street.
uulize kwa hiyo njia
If there is somebody by the name of Saul of Tarsus,
kama kuna mtu anayeitwa Sauli wa Tarso.
that person is hosted on that street.
Huyu mtu anasimama kwa hiyo njia,
Hosted. Accommodated. Amepata, what is it? Logé, il est logé.
anaishi, yaani anasimama kwa hiyo njia,
Not anaishi. He entered the city and he found accommodation.
anapata fasi kwa kulala.
Yes, because he had been there for 3 days.
Ndio, kwa sababu alifika huko akifanya siku 3.
Amen.
Ndio, amen.
There is somebody on that street.
Kuna mtu kwa hiyo njia ndogo ni mgeni katika mji, anatoka Yerusalemu.
He's a foreigner. He's a foreigner. He's coming from Jerusalem. Amen.
Amen.
Ask on that street if there is somebody by the name of Saul of Tarsus.
Uulize kwa hiyo njia ndogo kama kuna mtu ambaye anaitwa Sauli wa Tarso.
God knows where you are.
Amen. Mungu anajua pahali ulipo.
God knows your address.
Mungu anajua pahali unapoishi.
Amen.
Amen.
He knows where you are.
Anajua pahali ulipo na anakujua kwa jina lako,
And he knows you by name. And he knows the purpose of your trouble.
na anajua shabaha ya safari yako,
And he knows the kind of life you are leading.
na anajua aina ya maisha unaishi,
And he knows your friends.
na anajua rafiki zako,
And he knows the people you mingle with.
na anajua watu ambao unakutanana nao,
And he knows the business you are doing.
na anajua kazi ambayo unayofanya, biashara.
And he knows the business you are doing and with whom you are doing it.
Anajua biashara unafanya na nani unaifanya,
And he knows where you are going.
na anajua pahali unapoenda,
And he knows the motive of your heart.
na anajua shauku ya moyo wako.
Amen.
Amen.
May the Lord help us.
Na Bwana atusaidie.
God has spoken to Ananias.
Mungu alizungumza na Anania,
Go and look for that man.
uende na mtafute huyu mtu.
Now look at the answer of Ananias.
Sasa tuangalie jibu ya Anania.
Ananias answered.
Anania akajibu,
Verse 13.
mstari wa 13.
Verse 13.
Mstari wa 13.
I would like somebody to read that for me.
Nataka mtu anisomee hiyo sahihi.
Somebody stand up and read it, whether in French or in English.
Mtu mmoja asimame, kama hata ni katika kitabu kia French ama kia Kizungu, asimame asome. Ndio nasoma.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Seigneur, j'ai appris de plusieurs personnes tout le mal que cet homme a fait de tes saints en Jérusalem.
Amen.
Mstari wa 13, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako katika Yerusalemu.
The bad reputation of Saul was very well known.
Habari mbaya kuhusu Paulo
Was very well known.
ilikuwa imejulikana na watu wengi.
Ananias says, Lord,
Anania akasema, Bwana,
you're asking me to go and look for that man.
unaniambia niende nikamtafuta huyu mtu.
You know that man.
Unajua huyu mtu?
I have heard about that person.
Nimesikia mambo mengi kuhusu huyu mtu.
I have heard what he has been doing for your church
Nimesikia mambo ambayo alikuwa akifanyia kanisa lako katika Yerusalemu,
in Jerusalem. And you want to go and you want me to go and look for him.
na unataka niende mtafuta.
Ananias is telling Jesus.
Anania kunaambia Yesu,
He's informing Jesus
anamjulisha Yesu
as if Jesus did not know that.
kama vile Yesu alikuwa hajui hata.
Verse 14.
Mstari wa 14.
And he is here, this Saul of Tarsus.
Na huyu Saulo wa Tarso iko hapa,
He has the authority
anaruhusa mamlaka kutoka kwa kuhani mkuu
from the chief priest to bind all who call on your name.
kushika wale wote wanaoitwa kwa jina lake.
Yes, you know that story.
Unajua hiyo habari Anania.
Ananias, you know the story of Saul of Tarsus.
Anania, kweli unajua habari ya Sauli wa Tarso
And you know, you are informed about the reason why he is here.
na umejulishwa kwa nini kwa hapa, na mimi najua hiyo habari.
I also know that story. Verse 14.
Mstari wa 15 sasa.
Sorry, 15. But the Lord said to him,
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
"Go, for he is a chosen vessel of mine
kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu,
to bear my name before the Gentiles,
alichukue jina langu kuipelekea mataifa
kings and the children of Israel.
na wafalme na wana wa Israeli,
For I will show him how many things he must suffer for my name's sake."
maana nitamwonyesha mambo mengi ambayo atateseka kwa ajili yake, kwa sababu ya jina langu.
The purpose of Saul's life has changed.
Hapo shabaha ya maisha ya Paulo ikabadilika.
If Saul was going left,
Kama Paulo alikuwa akienda kushoto,
the Lord has spoken.
Mungu alisema uende kuume.
You must go right. Amen.
Amen.
If Saul was serving the church,
Na kama Paulo alikuwa akitumikia kanisa,
the time has come
wakati ilikuwa imefika
for Saul to work for Jesus Christ.
ya Paulo kutumikia Yesu Kristo,
Because sometimes we work for the church.
kwa sababu kuna wakati nyingine tunatumikia kanisa,
Sometimes we work for the leaders
wakati zingine tunatumikia waongozi
instead of working for the Lord Jesus Christ.
kuliko kumtumikia Bwana Yesu Kristo.
Saul was working for the high priest.
Paulo ama Saulo alikuwa akitumikia kuhani mkuu,
He was not working for Jesus.
alikuwa hatumikii Yesu Kristo.
Saul was working for the Pharisees.
Saulo alikuwa akitumikia Wafarisayo.
Saul was not working for Jesus Christ.
Saulo alikuwa atumikie Yesu Kristo.
That day,
Lakini siku ile
the purpose of Saul's life has changed.
shabaha ya maisha ya Sauli ikabadilika.
Saul started to work according to God's program.
Saulo akaanza kutumika kufuatana na mpango wa Mungu.
Our prayer
Ombi letu
that we may start working according to God's program.
ni ili Mungu atujalie neema tuanze kutumika kufuatana na mpango wake.
We must know what God's program is for us.
Tunapaswa kujua mpango wa Bwana ni ipi kwetu.
Amen. God willing, we will deepen a little bit more this preaching that we have just started.
Mungu akipenda tutachambua hiyo mahubiri,
We will enter into some depth
tutaingia katika kilindi
to see how we can speak to the Lord
kuona namna gani tunaweza kuongea na Bwana
according to the understanding
kufuatana na ujuzi
that sometimes
ya kwamba kuna saa zingine
we follow our own thinking,
tunafuata mawazo yetu
or we follow the thinking of the leaders
ama tunafuata mawazo ya waongozi wetu
instead of following the thinking of the Lord Jesus Christ.
kuliko kufuata mawazo ya Bwana Yesu
Sometimes we follow our own instead of following God's program.
wenyewe, kuliko kufuata mpango wa Mungu.
We want to be acting and living according to God's program.
Tunataka tuwe watu wa kutumika na kuishi kufuatana na mpango wa Mungu.
But the question to the Lord is,
Na swali kwa Bwana ni hili: Ee Bwana,
Lord, what do you want me to do?
unataka nini Fanye.
Amen.
Amen.
Let's stand up.
Acha tusimame.
And I would like one person
Na nataka mtu mmoja
to speak to the Lord.
amwambie Bwana,
Raise your voice.
apaze sauti mmoja, mtu mmoja tu.
One person. It does not matter if it's in Kiswahili or in English or in French.
Haijalishi akiomba hata katika Kiswahili, Kizungu, Kiingereza, Kifrench,
Pray for you and pray for all of us,
ujiombee na utuombee sisi sote,
so that the Lord can reveal us his program
ili Bwana atufunulie mpango wake
and so that we can walk in God's program.
na ili tutembee kufuatana na mpango wa Mungu.
We stop what we are doing if it's not pleasant to God.
Tuache hiyo mambo yote tunafanya yenyewe haimpendeze.
Amen.
Amen.
Where you are, please raise your voice
Bali ulipo, tafadhali ipaza sauti yako kwa ajili yetu sote.
for all of us. Whether you are a woman or a man,
Haijalishi saa zingine wewe ni mwanamke ama mwanaume, upaze sauti yako kwa ajili yetu sisi sote.
raise your voice on behalf of all of us.
Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu ya ujumbe mwema ambao mfalme wa wafalme. Baba wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu ujumbe mwema ambao Baba umetia katika mioyo yetu mchana wa leo na asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mungu uishie milele kwa sababu umeandaa mtumishi wako Baba, natumia kinywa chake kama chombo Baba kufikia nafsi zetu mchana wa leo. Tunanyenyekea chini ya ujumbe na neno lako safi ambao Mungu limetengeneza maisha yetu kwa njia ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante Jehova kwa kutuangazia na kugeuza maisha yetu, kubadilisha mioyo yetu Baba na kuileta kwa neno lako kulingana na mapenzi yako siku ya leo. Asante Mfalme na kila nafsi ambayo Mungu imepokea neno lako mchana wa leo. Baba Mungu, naomba Mungu ukaweze kuilinda, ukaweze kuikweza, ukaweze kuimarisha kwa utukufu wa jina lako Baba. Tunanyenyekea chini ya miguu yako mitakatifu tukitubu dhambi na makosa yote Baba tumeyatenda Jehova. Najua ya kwamba Sauli alikuwa na nia mbaya na ukambadilisha. Najua ya kwamba Mungu umetubadilisha. Tunashukuru, tunasema ni asante. Tumekugeukia wewe pekee kwa utukufu wa jina lako Baba. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikasafishe mioyo yetu, ikatakaze akili zetu, ikatusafishe Baba, tuwe watakatifu, tukafanane na wewe Baba. Neno lako nasema ya kwamba tuwe watakatifu jinsi wewe Baba wa mbinguni ulivyo mtakatifu. Ni asante Baba, kwa maana Mungu umetenda mema na makubwa. Tunaomba Mungu pia ukatupiganie Jehova tunapokuwa ndani ya hii safari Baba, majaribu ni mengi na mipango ya shetani Mungu tunaomba ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Tukadumu katika njia safi, tukaishi kulingana na lako kila wakati, kila siku, kila saa, kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa sababu ya baraka za kibingu ambazo Mungu umemimina katika mioyo yetu mchana wa leo. Tunakupa sifa na utukufu. Bariki mtumishi wako Baba, ukamzidishie nguvu kwa ajili ya neema ya kipekee na kibali cha ajabu Baba cha kutangaza neno lako mahali popote alipo kwa utukufu wa jina lako. Ni asante Baba kwa ibada safi ya leo. Tunakupa sifa na utukufu maana umetenda mema na makubwa. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.